Bana, hope tunafahamu kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 9 2020 ilikuwa ni birthday ya Zarina Hassan Zari the Boss Lady, mama yake na Princess Tiffah na Prince Nillan, mama yake na Pinto, mama yake na Raphael na mama yake na Liki Zabai, kwa majina ambayo yanajulikana na yanafahamika sana Instagram. Lakini pia hope hii habari unaifahamu zaidi kwamba birthday yake ilikuwaje. Watu walicelebrate vizuri sana, watu walifurahia, lakini imekuwa ni tofauti na miaka mingine kwa sababu ilikuwa haina mashamsham kivile. Unajua kipindi cha miaka ya nyuma hapa ilikiwaga birthday ya Zari, Instagram yote inatulia, ni Zari tu ndo anazungumzwa. Lakini kwenye birthday yake siku kama 5 zilizopita, tarehe 23 tunazungumzia, ikiwa leo ni tarehe 29, sikuona mbwembwe mbwembwe kihivyo. Alafu watu walikuwa wanafikiria labda Zari anaweza kafanya kitu gani cha tofauti ambacho kikatuambia kwamba, kikatuonesha kwamba mwaka huu ni zaidi ya miaka mingine. Yani kwamba hii miaka yake ya 40 ni kwamba ina muhimu sana kuliko miaka mingine, lakini hajafanya cha ajabu wala hakuna cha tofauti. Mimi nimeona ni kawaida tu, na hata birthday party yake ilikuwa ni ya kawaida tu. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye birthday ya Zari ni kuhusiana na familia ya Diamond kumkaushia Zari even kumuishi. Alifanya hivyo Uncle Shamte pamoja na Queen Darling, lakini wengine wakanyamaza kimya, especially Mama Dangote, lakini pia Diamond Platnumz na vile vile na hata Esma hatukuona. Japo unaweza usione, lakini wenyewe kwa kuwa wana mawasiliano huenda wamefanya hivyo chini chini. Lakini watu wanasema kwa jinsi familia ya Diamond inavyopenda show off, lakini pia hata Zarina anavyopenda show off, angekuwa basi amesha posti hata screenshot akituonyesha kwamba familia ya Dai imemjali na kumtakia heri ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa ikiwa anatimiza mwaka 40 this year 2020. Kwa hiyo ni miongoni mwa story ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana na kwa ukubwa zaidi, watu wakawa wanalaumu kwamba Diamond inakuwaje baby mama wako, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba ukarimu umerudi, mawasiliano yapo, kwa kuwa uliweza kumpop up hata ile gari, lakini sasa hivi ama top up ile gari ina vitu vingi ambavyo umeweza kumsupport, basi tulikuwa tunaamini kwamba ungeweza kufanya kitu hata kwenye birthday, basi kumtumia zawadi, kumsurprise na vitu vingine ili ajisikie vizuri kama wanavyofanya kwa Hamisa Mobetto na vitu vingine kama hivyo, lakini sivyo ambavyo tumeona. Sijui, labda huenda mimi sijui kilichofanyika Diamond, labda huenda kuna kitu amekifanya kwa Zari, lakini kusema kweli ngoja tu niseme kwamba sijapata hiyo habari. Ishu kubwa ndo hii. Sasa jambo ambalo nahitaji kukujuza kwamba mama yake na Diamond, ama mama yake Dangote, ameamua kuiondoa ile aibu ya watu kuongea kwamba oh, hata mama Dangote hajataka kumuishi birthday Zarina, mambo kibao na lawama nyingi sana. Sasa mama Dangote amejirudi kwa staili ya kipekee, though hajaenda, unajua kuna direct way na indirect. Kwa hiyo mama Dangote yeye ameenda indirect way ambayo ni ngumu sana kuelewa kama amefanya hili kwa niaba ya Zari au amefanya hili ili ijulikane tu kwamba amelifanya kwa wajukuu na sio kwa Zari. You can see kwamba mtu unaweza ukafanya, uwezi, sio lazima ufanye kitu kwa mhusika, bali pia unaweza ukafanya kitu kupitia familia au watu wa karibu wa mhusika na kikakugusa wewe pia. Kwamba yani unajua kuna yale mambo ya kwamba hata ile fadhila, yani kwamba mtu ameonekana amekusupport sana katika maisha yako. Apart from kurudisha fadhila kwake yeye mwenyewe, unaangalia katika familia yake ama unaangalia katika uzao wake, wazazi wake, kwamba hata kama hujafanya kitu kwake, basi kupitia watoto wake unaweza kurudisha fadhila, na ndicho alichokifanya Mama Dangote. Sasa watu wamesema namna hii amefanya kuaminisha watu kwamba kumuona kwamba Mama Dangote amejirudi kwa Zari, ameomba msamaha kwa staili hiyo baada ya kumsusia Zari kumuishi birthday yake siku ya tarehe 23, aamua kuposti mapicha mengi mengi ya wajukuu zake kupitia Insta story. Tunafahamu kwamba siku za hivi karibuni aliposti mapicha mengi sana, lakini pia na hata Instagram aliposti picha ya wajukuu zake akionyesha ama akitudhihirishia kwamba ana upendo bado kwa familia ya Zari, lakini pia na hata Zarina mwenyewe, kwa sababu huwezi kuwapenda watoto bila kupenda mama yao, japo tu vinatofautiana. Kuna wengine wakichukia familia wanachukia mazima. Sasa kabla ya kuendelea kuona kwamba Mama Dangote amefanya kitu gani kilichotuaminisha kwamba amefanya hili kwa niaba ya Zari, ila tu hakutaka tujue kwamba amefanya hivi kwa Zari, ila tuamini kwamba amefanya kwa wajukuu zake, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unafahamu kwamba mambo mengi yalizungumzwa na watu miongoni mwa sababu walizozitoa kwamba huenda familia ya Diamond haikuweza kumuishi ama kucelebrate pamoja na Zari kwenye birthday yake kutokana na kwamba sababu zilikuwa zinaelezeka kwamba Diamond Platnumz tayari ana mchuchu ambaye anakaribia kutolewa mahali hivi karibuni. Kwa hiyo ndio maana ule ukaribu kutoka kwenye familia ya Diamond kwenda kwa Zari umepungua sana nowadays, sio kama vile ambavyo kipindi kile ulivyokuwa unaanzaanza kwamba kila kukicha unaona Zari amepostiwa, kama sio kwa Diamond basi kwa Mama Dangote, kama sio kwa Uncle Shamte basi kwa Esma, kama sio kwa nani. Unaona vitu vingine kama hivyo vilikuwa vinazagaa sana kwenye familia ya Diamond. Hadi sometimes mlikuwa unaona kama ni kero hivi kwamba ina maana huyu Zari ndo anataka kurudiana na Diamond ama ni vipi? Lakini watu wakaleta sababu na kusema kwamba waliona si vema kwamba huyo binti ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuolewa na Diamond ama kwa ajili ya Diamond kumfanya azee mke, kwamba asijisikie vibaya kwamba mimi mnahitaji kuniposa, mnahitaji niwe mkwe wenu, mnahitaji niwe mke wenu, alafu inakuwaje sasa hivi support kubwa ama mapenzi kubwa mnayoonyesha kwa mtu mwingine? Kwa akili tu ya kibinadamu, kwa roho ya kibinadamu, mtu unaweza kujisikia vibaya. Kwa wengi ndio akaleta sababu hizo kwamba huenda mchuchu wa Diamond anakuwa anajisikia vibaya kwamba hii familia inavyomkea zaidi Zari wakati ni ex tunaomata kwamba ana watoto wa Diamond kule au ana damu yao kule, lakini kuna ile hali ya kujisikia vibaya. Sasa leo hii tunafahamishwa kwamba Mama Dangote amejirudi kwa Zari kuomba msamaha kwa staili hii hapa. Sasa kama ukitaka kujua ni kitu gani hiki ambacho Mama Dangote amekifanya, hebu kaa na mimi mwanzo mwisho. Make sure unanisikiliza vizuri na kwa undani zaidi ili mwisho wa siku upate kudrop comment yako na mimi nipite nayo. Kupitia Instagram ya Mama Dangote siku za hivi karibuni amejaribu kuposti picha ya Tiffah pamoja na Nillan wakiwa kwenye mavazi ambayo ndo walivaa siku ya birthday ya mama yao. Nazungumzia Zarina. Zari na familia yake, watoto wake walivaa mavazi meupe, ilikuwa white, dressing code ilikuwa ni white na hii kijani fulani vina jina lake. Mimi jamani sio mtaalamu wa haya marangi, ila na jina lake hii rangi, ila ni kama kijani fulani hivi uliokolea. Kwa hiyo haya mavazi waliyavaa hawa watoto, amini Tiffah pamoja na Nillan kwenye birthday ya mama yao, kwenye party, birthday party ya mama yao. Kwa hiyo kwa njia hii ya kuposti hii, angekuwa vingine basi angeposti picha ya muonekano mwingine kwamba sio mavazi hayo aliyovaa siku ya birthday ya Zari, lakini kupitia haya mavazi na kupitia hizo picha ameziposti siku hiyo, ina maana anamaanisha kwamba kuna kitu ambacho amemuishi Zari mbali na kwamba hajaandika. Lakini kupitia hawa watoto pia Mama Dangote amejaribu kuongea kitu ama kuonyesha kwamba wala hajasahau familia ya Zari na hivyo anamjali Zari, lakini pamoja na hii familia, ndio maana ameposti hizi picha. Lakini pia kuna Insta story pia Mama Dangote aliposti picha nyingi nyingi siku ya jana juzi, akimaanisha kwamba yuko pamoja na Zari na yuko pamoja na hii familia, na sio vile ambavyo watu wengi sana tunafikiria na kujiuliza maswali mengi kwamba imekuwaje, mbona mlikuwa mnaonyesha mashamsham sana na ukaribu sana kwa Zari, imekuwaje siku za hivi karibuni mmepunguza, even kwenye birthday yake mmeshindwa hata kumposti na yeye akajisikia raha kwamba nina watoto wao, nina damu yao, kwamba wananikea kama wanavyofanya watu wengine. Ni kitu ambacho kweli kabisa kilizungumzwa, nami baada ya kuona hiki nikaamua nikujuze kwamba msione kwamba Mama Dangote amemsahau nanile Zari. Hatuwezi kujua sababu zilizomfanya awe hivyo, lakini kwa upande mwingine ishara ya kuposti ama namna ambayo walioposti hao watoto wakiwa kwenye mavazi hayo ambayo walivaa kwenye party ya mama yao inaonyesha kabisa kwamba hajamsahau Zari na amemuishi kupitia hivyo, kwamba watoto wamependeza ni kwa sababu ya birthday ya mama yao, hivyo naye ameamua kufanya hivyo. Ameshindwa kumposti Zari moja kwa moja ili kuepusha maneno mengi, lakini wanasema kusoma kuona uwezi, I mean kusoma ujui, hata kuona pia hauoni. Yani ni kwamba picha tu vile vile inaonyesha uhalisia wa jambo hata kama haijaandikwa kitu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimeona nikujuze ili na uweze kukifahamu kwamba tusifikirie yale ambayo yanafikirika kwa wingi kwamba familia hii imemsusa tena kwa mara nyingine Zarina Hassan, lakini sivyo kabisa, kwa sababu hata hizo picha tunazoziona hapo anaziposti Mama Dangote mara kwa mara zinatoka kwa Zarina Hassan, na hauwezi kujua anaongea kitu gani kabla hizo picha kupostiwa. Kwa huenda umelifanya hili jambo bila kuwekwa hadharani, huwa yanafanyika pia, ila kwa kuwa sisi tumezoea hivyo kwamba kila kitu lazima tukifikie in public, kila mmoja hajue, ndio kitu ambacho tumeshindwa kufanyiwa sasa hivi, kwamba wamefanya wenyewe sirini, hawajatujuza. Lakini wengine wanasema hapana, haiwezekani, Zari sio mtu wa hivyo, mbona mengi anayafanya, kwa nini hili kama ameushiwa huko hata kwenye DM, kwa nini ashindwe kusema? Huenda kuna kitu. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili? Unahisi ni kwa nini Mama Dangote amefanya hivyo na ni kwa maana gani? Je, maana hii hii niliyoisema mimi au wewe una kingine cha ziada cha kuongezea?
Nikupe uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.